Haya, kuhusu kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha, wapendwa, kwanza tuzungumzie kujaza. Mtu anapojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ana terminate au anatokewa na mambo haya matatu. Matokeo ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, mambo matatu yanatokea. Jambo la kwanza, mtu huyu anaweza kububujika. Mara nyingi huandamana na machozi ya furaha na ya huzuni. Inategemea Roho Mtakatifu amemtembeza wapi. Wakati huo mtu hatamani hata kumaliza au kuondoka katika hali ile. Narudia, matokeo ya kujaza ya kwanza, mtu huyo anaweza kububujika, maanake akafika mahali pengine hata akatoa machozi, lakini machozi anayotoa, anaweza akatoa machozi kwa ajili ya furaha au machozi kwa ajili ya huzuni. Huwezi kujua Roho Mtakatifu amemtembeza wapi, amemwonyesha nyanja gani zenye uharibifu katika kanisa. Lakini pointi ya pili, mtu anaweza kuhutubu. Kuhutubu ni kufundisha kwa lugha inayoeleweka akiwa na mamlaka ya hali ya juu katika kutamka. Wapendwa, tukiangalia Matendo ya Mitume sura 7 mstari wa 54 55, Biblia inasema hivi: basi waliposikia maneno haya wakachoma mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, siku ile wakati mtumishi wa Mungu Stefano anahutubia na kuwashuhudia Israeli habari ya tangu safari ya kutoka Misri kuja jangwani na mambo yote yaliyowakuta mpaka kufika habari za Bwana wetu Yesu Kristo kwamba amemuinua, ameshamwangamiza, aliongea akiwa katika mamlaka ya hali ya juu sana. Wapendwa, alikuwa katika kuhutubu. Tunahutubu kwa lugha inayoeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya tatu, kunena kwa lugha. Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa 2, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Wapendwa, mara nyingi tunaponena kwa lugha watu hawawezi kusikia, lakini tunakuwa katika hali ya kunena mambo makuu pengine ya maisha yetu au ya kuwasiliana na Mungu katika namna Mungu anayotaka. Ndugu zangu, kunena kwa lugha kwa siku ile ya Pentekoste kama ilivyoandikwa katika Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa kwanza ni tofauti na kunena kwa siku hizi, kwani siku ile ilikuwa maalum ya kuasisiwa kwa kanisa. Ilipaswa watu wote wasikie. Ndugu zangu, kwanza ulikuja uvumi kama upepo ukienda kasi ukaijaza nyumba. Siku hizi upepo hakuna. Siku hizi sio lazima upepo uje, mara chache sana. Na mimi nilishuhudia siku moja uvumi kama upepo. B, zilitokea ndimi za moto kwa kila mmoja zilizowakia juu ya vichwa vyao. Siku hizi huwezi kuziona ndimi za moto, lakini upepo na maji ni kati ya alama za Roho Mtakatifu, nazo ni alama sita: moto, pepo, maji, mafuta, muhuri na njiwa. Katika kunena kwa lugha, zipo lugha za aina mbili. Kuna lugha za wanadamu na kuna lugha za malaika. Umeshaiona hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, siku hizi kumekuwa na kunena kwa lugha hata kwa kuigiza. Hebu nizungumzie hapa. Siku hizi kumekuwa na kunena kwa lugha hata kwa kuigiza. Ndugu zangu, ni kweli nimesikia watu wengine wanafundisha kwamba unaponena kwa lugha, ukitaka kunena kwa lugha, hebu sema maneno yoyote yale ambayo huyajui, sema tu vyovyote vile. Lakini cha ajabu, inafika mahali sasa watumishi wa Mungu wote, kama sio wote, lakini wengi wamekuwa kila wakisimama wananena maneno yale yale: shikaraka boria boria, shikaraka kundarabu, boria boria. Leo atasema boria boria, kesho atasema boria boria, kesho kutwa atasema boria boria. Wapendwa, tunawachanganya waumini. Ni afadhali tuwafundishe kwa nini tunasema boria boria, au tuambie waumini wote waseme hivyo, kila muumini aseme boria boria, basi kanisa zima iwe boria boria. Wapendwa, sisi kama wafundishaji, hebu tuwafundishe watu ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu na jinsi gani watu wanapofikia habari za kunena kwa lugha. Lakini mimi najua Roho Mtakatifu hutoa siku zote kama anavyopenda, tofauti siku zote kama anavyopenda. Sio kwamba alivyotoa juzi na leo atoe vile vile. Mtu anaanza kuhubiri au kusema neno, hajafika mbali, shikaraka shikaraka, boria boria boria, shikaraka shikaraka. Sasa je, ndio kunena kwa lugha huko au anaigiza ili baadaye Roho Mtakatifu aanzie pale? Basi wapendwa, sisi kama wafundishaji inabidi sasa tuwafundishe watu wajue. Kama wote waseme boria boria, basi tuambie. Ndugu zangu, mimi si mpinzani wa kunena kwa lugha. Paulo anasema mimi nanena kwa lugha kuliko watu wote, lakini ikiwa mbele za watu natafuta niseme neno moja tu la kueleweka, lakini nikiwa peke yangu nanena kuliko watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini watu wasitafuti kunena mambo yanayoeleweka kwa ajili ya kuwafaidia watu? Nilishangaa siku moja napata taarifa kwamba binti mmoja alipendana na kijana. Yule binti ameshajazungumza na Mtakatifu, ananena kwa lugha, lakini kijana yule aliyemchumbia hajasikika hata siku moja akinena kwa lugha. Wakafunga safari kwenda nyumbani kwao binti. Kufika kule mama yake akatambulishwa. Binti anasema, mama, huyu ndio mchumba wangu ambaye nataraji Atanioa. Mama alishtuka kwa sababu alikuwa anamfahamu, huyu ndiye atakuwa huyu. Mbona sijasikia ananena kwa lugha hata siku moja? Unataka kuolewa na mtu ambaye hajajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu? Angalia mwanangu. Yule kijana aliondoka pale ni mnyonge, binti naye akawa mnyonge. Lakini wiki mbili baadaye alisikika naye kanisani ananena boria boria, shikara kashikara, boria boria. Yule mama alipata furaha. Aliporudi nyumbani alimuita binti yake, nimemsikia mchumba wako, kumbe ameshajazwa ananena. Lakini alama ya kuuliza, je, alikuwa ananena kwa lugha kweli? Amejazwa? Wapendwa wafundishaji, hebu tujaribu kuweka sawa jambo hili, nami nimeleta makusudi ili na mimi nipate kujifunza. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, mtumishi wa Mungu Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 18, anasema namshukuru Mungu kwa kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Haleluya. Nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Lakini mstari wa 19 anasema, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu nipate kuwafundisha na wengine, zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Wapendwa, kwa leo hii inatosha. Mungu awabariki sana.